Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa au fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama aljamu kwa mujibu wa watu wa balagha.
Naam.
Aljamu ni nini? Na lengo la msingi la kuisoma fani hii ni kuweza kufasiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fasiri iliyo sahihi, lakini kadhalika kuyatafsiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin katika tafsiri iliyo sahihi, na kila kitu kikae mahala pake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam
Ndugu zangu, kabla hatujaingia rasmi katika kuliona somo letu, kuna watu wao wanajiuliza, baada ya sisi kumwita mtu fulani kuwa ni mwana haramu, wao wanasema tumetukana. Yaani hii huyu mtu ambaye anasema tumetukana, huyu mtu hajitambui na wala hajielewi, kwa sababu sisi hatujamtukana mtu, bali matendo ndio yanamtafsiri mtu na kumpa jina. Yaani mtu akizini anaitwa mzinifu, yaani tendo ndio linampa jina mtu huyo. Lakini kadhalika mtu akiiba, tendo la kuiba linampa jina, anaitwa nani? Mwizi. La yusamma ahadu sariq illa ba'da sirqa, wanasema hawezi kuitwa mwizi mpaka afanyeje? Aibe. Basi ndio hivyo hivyo, yapo matendo ambayo mtu akiwa nayo matendo hayo, basi automatic yale matendo ndiyo yanayempa jina katika hali za namna hii. Sasa mtu akiwa na matendo ya kiuana haramu, jina lake anakuwa nani? Sasa sisi tumemtukana nani katika hali za namna hiyo? Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kama mtu anajiona na matendo hayo, hamuheshimu mkubwa, yeye anamdandia mkubwa, Anawadandia wadogo, hamuheshimu mwenye ilmu, yeye anamkurupukia tu kila mwenye ilmu, lakini kadhalika mbwembwe nyingi na mfano wa hayo, kutia kasoro mazuri ya watu, lakini kadhalika vile vile kutafuta tafuta kasoro za watu. Hizi ni katika sifa za mwana haramu. Kwa hiyo mtu akijipamba kwa sifa hiyo, hatumwiti sisi, matendo yake ndiyo yanayemwita mwana. Khalas, habari imekwisha katika hali za namna hii. Sasa kuna majitu hata hayajielewi, eti tumetukana. Hapa ametukanwa nani? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili katika mambo ya msingi kabisa, hivi nyinyi hamuwaoni hawa wahuni kila kukicha watu wa tasawufu wanawaita washirikina? Tusi sio tusi? Tena haliishii kwenye tusi, wanawatoa kabisa kwenye dini yenyewe. Ukishasikia mtu mshirikina anakuwa Muislamu, maana yake wamemtoa kwenye dini. Kila kukicha wale ni washirikina, wanaitwa ubadul kuburi, kwa maana wanaabudia makaburi. Wanawaita ya kwamba watu wa tasawufu wanawaita makhurafi, kwa maana ukisikia khurafi ni dude ambalo halielewi chochote, lipo lipo tu, yani matusi sio matusi. Sasa katika hali za namna hiyo, haya matusi yao hawayaoni. Na kibaya zaidi, mawahabi wana tatizo moja, yani ule usemi wa mkuki kwa nguruwe ndo kwao upo haswa. Yani wao wanaona kama wameonewa hivi, hawatendewi haki, wakati ndio matendo wanayofanya wao kila kukicha, si ndio matusi wametukana wao. Sisi tunajibu kutokana na namna walivyokuja wao katika hali ya namna, hatutaacha wala sitokee mtu akahisi kwamba tutaacha. Labda wakiacha wao na sisi hatuna haja ya kuendelea, tunakaa kimya. Sisi tunachofanya ni kujibu mapigo katika hali za namna. Ukija kwa lugha chafu na sisi tunazijua, ukija kwa matusi na sisi tunayajua, ukija kiilmu tunajua. Jitu limekaa linang'ang'ana pale. Sasa mbona mfungui comment? Wewe ni kama mwanaume, fungua comment. Sasa wanaume wanapimwa katika comment? Usi utoto kabisa huu. Mwanaume anapimwa kuwa ni mwanaume kwa sababu ya comment? Hawa watu namna gani hawa? Eti ndo anaishi alivyoishi Mtume. Channel ya kwangu mimi, alafu wewe uje unipangie. Wewe umekuwa nani katika channel yangu? Comment si comment kwenye channel yako huko. Alafu kwanza maana ya comment maana yake ni nini? Ukisikia comment maana yake ni kuweka maoni hapo katika kile ambacho kinachozungumzwa, au kadhalika uweke maswali hapo ambapo katika kinachozungumzwa. Sasa angalia comment za hawa wahuni wa Kiwahabi, ni matusi kucha, yani mwanzo mwisho matusi. Ilo linaloandika comment hapo linasema hauna lolote wewe, lenyewe alifu alijui, lakini linajua we hujui. Sio kama ni matatizo. Linaloandika comment halijui alifu, ile alifu be halijui, alafu linajua wewe hujui. Ndio ni genge la mawahabi namna lilivyopangwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaingia katika somo letu. Tunasema aljamu, jamu ni nini kwa mujibu wa watu wa balagha? Wanasema huwa an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidin tahta alhukmi wahidi wa dhalika qad yakunu a au ba. Tunaona sawa? Wataalamu wa balagha wanasema aljamu ni nini? Huwa an yajmaa almutakallimu, nayo anaweza kukusanya mzungumzaji. Yani mzungumzaji anaweza kufanyaje? Kukusanya baina mutaaddidin, baina ya maneno yaliyojipanga kwa idadi. Sawa? Mzungumzaji anaweza kukusanya baina ya maneno yaliyojipanga kwa idadi, tahta alhukmi wahidin, chini ya hukumu hii. Yani maneno yakaja yamepangana, lakini yote yakapewa hukumu moja katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wadhalika qad yakunu, na hii inaweza ikajitokeza katika hali za namna hiyo. Maana yake ukisikia masala kwamba vinaweza vikaja vitu vingi, lakini vyote chini ya hukumu hii moja, hauvigawanyi sasa kwamba hichi kimegawanywa na kile, hiki kimegawanyika. Havigawanyiki, maanake vitabaki kuwa ni hapo hapo katika hali za namna hiyo. Mathalan, Nayo ina a, ina sehemu a, aljamu, kuna aljamu sehemu a na kuna aljamu sehemu ba katika hali za namna hiyo. Ama sehemu a tunasema fi ithnain, inawezekana ikaja jamu imekusanya baina ya vitu vyenye idadi, lakini katika sehemu ngapi? Vitu viwili katika hali za namna hiyo. Nahau, mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Kwa mujibu wa watu wa balagha, hii aya ina kitu kinachoitwa nini? Aljamu. Nini maana ya jamu? Huwa an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidin, ni kukusanya huyu mzungumzaji baina ya vitu vilivyokuja kwa idadi, tahta alhukmi wahidi, chini ya hukumu hii. Almalu, mali, walbanuna, na watoto, zinatul hayati dunia, wote hawa ni pambo la maisha ya dunia. Tunaelewana vizuri eh? Maana yake almutaad tumekusanya nini? Mali na nini? Watoto. Wote hawa wawili, mali na watoto, sawa, hukumu yao ni nini? Zinatul hayati dunia, ni mapambo ya duniani tu katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Hizi ndio zinaitwa aljamu kwa mujibu wa watu wa balagha, na hizi ni katika nini? Katika zile anwai za tauria, we mzee, ndio majambo tunakwenda katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri Mzee Hussein hapo nanielewa? Sasa kuna mtu anaweza kuona vitu almutaaddidi, alafu yeye akafanya nini? Akafanya migawanyo. Si unaona kama ni vituko na vichekesho? Ndio maana tunasema hao jamaa wanasoma balagha lakini hawaelewi wanachokisoma ni kitu gani. Vituko vitupu katika mazingira kama haya. Sawa? Wanahau, na mfano wa maneno ya Allah anasema waalamu, na mtambue nyinyi wanadamu, annama amwalukum, ya kwamba hakika ya mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, hukumu yake ni nini? Fitnaton, hizo ni fitna. Kwa hiyo mutaaddidi ni nini? Mali na watoto, hizi zinaitwa nini? Aljamu. Wa huwa an yajmaa almutakallim baina mutaaddidin tahta alhukmi wahidin, nayo ni kukusanya baina ya mzungumzaji vitu fulani vyenye idadi, alafu anaviweka chini ya hukumu hii katika hali za namna hiyo. Maana yake Rabbu, Allah, Arrahmanu Rahim, vyote vimekusanywa chini ya hukumu hii. Kwa hiyo huwezi kuvipambanua kwamba kila kimoja kakaa kwake. Haiwi hivyo katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri? Waalamu annama amwalukum, na mfahamu ya kwamba mali zenu, wa auladukum, na watoto zenu, je, hukumu yake ni nini? Fitnaton, hiyo ni nini?
Fitna.
Sasa maana yake huwezi kusema ya kwamba mali sawa, alafu ni kitu kingine katika hukumu, watoto ni kitu kingine katika hukumu. Hukumu yao ni moja tu, ni zinatun, kwa sababu hapa kuna mutaaddidi, sio migawanyo hii. Hizi ni mutaaddidin katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana kwa ufasaha. Kwa hiyo Allah tujalie kila la kheri, tuelewe vitu katika hali iliyokuwa bora kabisa, sawa? Lakini kadhalika namba B, au fi akthara, au inawezekana kabisa ikaja aljamu katika vitu vyenye idadi, lakini kwa wingi, na vyote vinakuwa chini ya hukumu hii moja. Nahau, mfano Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitan. Tunaelewana vizuri? Haya, hizi wawa ni migawanyiko hiyo. Hizi ni mutaaddidi mzee, hakuna mgawanyiko hapa. Kuna watu wakiona ile wawa anafanya mgawanyiko, hizo mutaaddidi mzee, katika hali za namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisir, na kamari. Nyewe mnacheza madubu na mnacheza yale madude yanaitwa nini? Mnabeti, kubeti haramu. Rijsum min amali shaitan. Tunaenda sawa? Anayebeti ajue kabisa anafanya kamari, na anayefanya kamari kama akutubia atakwenda motoni. Mungu atunusuru na awanusuru wanaobeti waache. Tunaona sawa? Innamal khamru moja, Pombe, walmaisiru na kamari mbili, walansabu na kupiga bao kwa maana kufanya ramli zile za kufitinisha, walazlamu na kuabudia mizimu. Vyote hivi vinaingia chini ya hukumu hii ni nini? Rijsum min amali shaitan, ni uchafu katika kazi za shaitani. Hii ndio inaitwa aljamu kwa mujibu wa watu wa balagha, an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidi tahta alhukmi wahidin, ni kukusanya huyu ambaye anayezungumza vitu vingi vyenye idadi, lakini anavikusanya chini ya hukumu hii moja. Hakuna migawanyiko hapa, hizi ni mutaaddidi, zinakusanywa chini ya hukumu moja tu katika hali za namna hiyo. Sasa anakuja mtu mbugila mbugila hapa anaanza kufanya hii ndio migawanyiko, si vichekesho hivi? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Umekusanya yote ukishatamka neno hilo, umekusanya muumbaji, umekusanya mwabudiwa, umekusanya yote tayari, imeishia hapo, hakuna haja ya kugawanya. Tunaelewana vizuri eh? Haya, lakini kadhalika kama vile maneno ya watu wa balagha wanasema hivi, inna shababa wal faragha waljidda mafsadatun lilmari aya mafsada. Tunaenda sawa? Wakaqaulihi arauhu wa atayahu wa na'matuhu wa afuhu rahmatun linnasi kullihim. Hapa ni kullihim, sio kullu eh? Kullihim. Tunakwenda sawa? Wanasema watu wa balagha, inna shababa, hakika ya vijana, yani ujana, ushababi, sawa, walfaragha na afya, sawa, waljidda, sawa, na juhudi za hapa na pale, mafsadatun lilmar'i, vinamharibu mtu, sawa. Aya mafsada, aina zote za maharibiko yanapatikana hapo kwenye ujana, ndo kuna vurugu zote. Tunaelewana vizuri? Maharibiko yote yanapatikana kwenye nini?
Ujana.
Inna shababa, hakika nini? Ujana, walfaragha na afya, waljidda na jitihada, vyote vingapi hivi? Vitatu. Sio migawanyo, ni nini? Mutaaddidin, vitu vimewekwa kwa nini? Kwa idadi, vyote vinakuja katika hukumu hii. Hukumu yake ni nini? Mafsadatun lilmar'i. Hivi vitu ujana, afya, juhudi, kwa maana nguvu, mafsadatun lilmar'i, vinamharibu mtu, yani vinamharibu kijana. Yani kijana anajiona mimi naweza, nani anaweza mimi? Yani anaweza kufanya mauzauza, ndo maana yake. Aya mafsada, maharibiko ya aina yote kijana anaweza kufanya anapokuwa kijana, ana nguvu, anaweza kufanya chochote katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri? Hizi kibalagha zinaitwa aljamu, wa huwa an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidin tahta alhukmi wahidi. Tunakwenda sawa? Anasema unaweza ukakusanya, akakusanya mzungumzaji vitu vyenye idadi, lakini vyote akaweka chini ya hukumu, sio migawanyo hii mzee, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Lakini wakasema tena watu wa balagha, arauhu wa atayahu wa na'matuhu wa afuhu rahmatun linnasi kullihim. Anasema arauhu, maoni yake, wa atayahu, lakini kadhalika na ule ukarimu wake, wa na'matuhu, na neema zake, wa afuhu, na msamaha wake, rahmatun linnasi kullihim, ni huruma, ni rehma kwa watu wote kabisa katika hali za namna hiyo. Mnanielewa vizuri? Arauhu, mawazo yake, kwa maana mtazamo wake, moja hiyo. Wa atayahu, sawa, lakini kadhalika na kutoa kwake, yani kutoa sana, sawa. Changapi hicho? Wa na'matuhu, na neema yake, changapi hicho? Wa afuhu, na msamaha wake, changapi hicho? Rahmatun, hii ndiyo tahta hukmin wahidin, chini ya hukumu hii rahmatun. Haya mambo haya manne haya hukumu yake ni hii, ni nini? Rahmatun linnasi kullihim, ni rehma kwa watu wote kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allahu Arrabu Arrahmanu, zote hizi ni mutaaddidi tahta hukmin wahidin, chini ya hukumu hii moja katika hali za namna hiyo. Hakuna migawanyiko hapo katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukimwona mtu anabwabwaja bwabwaja unamwangalia tu, lakini unafahamu kabisa kwamba hakuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kimaarifa ya kibalagha mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Ndugu zangu, haya tuyashike vizuri kabisa. Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa, lazima hizi fani tuzisome kwa ufanisi mzuri, ndio mambo yanaweza kwenda vizuri, kwa sababu tofauti na hivyo unaweza ukaletea ukaambiwa almalu ni taksimu hiyo, ni qasa, yani ni qismun, albanuna qismu thani, mgawanyo wa kwanza, mgawanyo wa pili. Almalu walbanunu hizi ni mutaaddidi, ni vitu vimewekwa kwa idadi, kwa sababu vyote vinakuja katika hukumu hii. Khalas, habari imekwisha katika mazingira kama haya. Na innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu, vyote ni mutaaddidin, kwa sababu zimekuja zote zinakuwa na hukumu hii. Rijsum min amali shaitan, ni uchafu na ni katika kazi ya shetani katika hali za namna hiyo. Inna shababa wal faragha wal jidda, ujana, afya na nguvu, vyote hivi vitatu vinakuwa vinaingia katika hukumu mafsadatun lilmari, aya mafsada, vina uwezo wa kumharibu mtu. Siku moja marehemu mzee Mwinyi Gambo, Mwenyezi Mungu amrehemu, yule mzee alikuwa na busara, alikuwa na hikma. Katika kukaa naye akieleza baadhi ya majambo, anasema siku moja alikuwa amekaa na baba yake Sheikh Alfani, Sheikh Kiumbe mwenyewe. Wakati amekaa naye pale wanapiga stori, alipita mtu mlevi kalewa, anayumbayumba yule mtu. Alivyopita yule mtu anayumbayumba, kafika pale kawakuta wale wazee wamekaa pale, akasimama akasema, wazee shikamoni. Wazee wakaitikia marhaba. Akasema, jamani, nimewatukana. Ah, hujatukana. Haya basi, naombeni radhi, mimi napita. Akapita zake akaondoka zake. Mlevi huyo kawasalimia wazee, alafu anuzi, nimewatukana. Ambia hapana, hujatukana. Basi mimi naombeni radhi, mimi napita zangu. Haya, akapita zake akaondoka. Shekhe akaanza kuwauliza wale vijana, akawaambia, mmemwona mlevi? Vijana akasema, mlevi si yule kapita hapa? Shekhe akawaambia, yule sio mlevi. Sio mlevi, tumemwona na yumba yumba na tumemwona kabisa. Sio mlevi vipi? Sema naam, yule sio mlevi. Yule ni mtu ambaye ujana ndio unamharibu. Yaani ujana ndio unafanyaje? Unamvuruga. Sasa ujana ule ambao uliomvuruga kwamba akajiona ana uwezo wa kufanya chochote, ndio kaamua kwenda kunywa yale mataputapu. Sasa mlevi wa kweli ni nani? Anasema mlevi wa kweli ni yule ambaye ana afya, ana nguvu, sawa. Huyu sasa ambaye anaona ninaweza kufanya chochote, naweza kumwambia mtu chochote kile, naweza kumpiga mtu mara moja huyu ndo analewa na afya, yani afya imemlevya, yani kalewa yani. Lakini yule ni mtu anachezewa na akili yake tu basi, katika hali za namna hiyo, umeelewa? Kwa hiyo ujana ni ulevi, ujana ni ule. Usipojicontrol katika ujana, basi matendo yale yote wanaofanya waliolewa utafanya wewe mzima kabisa, nakwambia. Kwa hiyo lazima uwe makini kabisa, tafakari vizuri, kwa makini, kwa imara, kwa sababu ujana ni hatari. Ndio maana nasema inna shababa wal faragha wal hijja wal jidda ni nini? Mafsadatun aya mafsada, vinamharibu mtu haswa. Hii kijana, kwa nini niwe hivi? Unaanza kujiuliza, unaanza kufanya mauza, unahisi yale mauzauza ndio usahihi, kumbe ulevi wa ujana unakusumbua. Umeelewa ujana ndo maana yake. Tunaelewana vizuri? Haya, maoni yake, kutoa kwake, neema zake, msamaha wake, vyote hivi ni mutaaddidi, vinaingia chini ya hukumu moja, rahmatun linnasi kullihim, yani kwa maana ni rehma kwa watu wote katika hali za namna hiyo. Kwa inshallah tumombe Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu na uelewa ambao ulikuwa mzuri katika yale ambayo tunayasoma kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niseme tu kwa maana yoyote yule ambaye atakayetusemea maneno machafu hatutamwacha.
Au kututukania mashekhe wetu, hatukai kimya. Yaani wewe utukane wa kwetu alafu sisi tuwatukuze wa kwako. Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.